Bwana, kutoka maeneo ya Kongowe Mzinga hapa tunapiga stori na wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Africans kwenye tawi bora kabisa, tawi la wakali wa Mzinga. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa.
Tunashuhudia sajili mbalimbali ambazo zilikuwa zinahusishwa, matokeo yake tayari baada ya kinyang'anyiro cha muda mrefu cha kumgombania Bola Conte, hatimaye sasa hivi Mohamed Hussein Tshabalala tayari Mwamba ameshamalizana na Simba na tayari ameshawaaga rasmi, haijajulikana anaelekea wapi, lakini inaonyesha moja kwa moja njia nyeupe, moshi unafuka Jangwani kwa upande wenu nyinyi, maana mbavu ya kushoto inaonekana ina wachezaji wengi kwa upande wenu, lakini mkimpata mtu kama Tshabalala inaonekana ni asilimia kubwa sana kwa Young Africans ile pale ambayo inahitajika ifikie level msimu unaokuja kwenye kombe la kimataifa, inaonekana kama mnakuja kuimarisha kikosi chenu kutaka kiwe bora zaidi.
Na ndugu yangu mtangazaji, Yanga kama ninavyokuambia mara nyingi tukifanya mazungumzo, mahojiano, Yanga ni timu ambayo inafanya kazi zake kiuweledi na bila kuficha kwamba huwa tunasajili kutokana na ripoti ya mwalimu. Mwalimu ameelekeza kwamba timu ina mapungufu sehemu moja, mbili, tatu, nne, tano, na ukiangalia kwa sasa hivi katika ligi yetu ya Tanzania, mchezaji ambaye ana uwezo mwenye talent ya kucheza fullback, na sisi kwa sababu tunataka mafanikio tumelazimika tumchukue Mohamed Hussein, na ninavyomuona na naona na jinsi ninavyomjua katika kikosi cha Yanga haendi kukaa nje, anaenda kucheza. Ni mchezaji ambaye ana uwezo na anajua timu inahitaji nini. Kwa hiyo inawezekana na inaonekana wazi kwamba kuna wachezaji wako kwenye timu fulani hawapati lile hitaji la moyo wao. Kwa hiyo sisi kama wanayanga na kupitia management ya Yanga tunasema miongoni mwa sajili bora za ndani, Mohamed Hussein ni miongoni mwa sajili bora ya ndani, sababu tulikuwa tunacheza na Shadrack Boka, anapopata majeruhi huwa tunajaribu kubabia babia, mara acheze huyu, mara acheze huyu, lakini tumempata Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye ana talenti ya kucheza mbavu ya kushoto. Kwa hiyo nina imani hitaji ya mwalimu, ripoti ya mwalimu, management imeifanyia kazi.
Wewe unafikiri kwa haraka haraka ripoti ya mwalimu ambaye mpaka sasa hivi Young Africans hamjatangaza mwalimu, lakini ripoti ya mwalimu unaona kabisa ilikuwa inamhitaji mtu kama Tshabalala, au ni vile tu kwa sababu anapatikana sokoni?
Sisi kama Yanga hatuwezi kukurupuka. Hakuna usajili wowote ambao viongozi wa Yanga wanakurupuka, na ukiona kwamba wamesajili basi jua hayo ni maagizo ya benchi la ufundi. Lakini pia nataka nikwambie ndugu yangu mtangazaji, swala la kocha tunasubiri muda, sio kana kwamba Yanga mpaka leo kocha hawana, sio kweli, ila msemaji amekwambia kuanzia tarehe 20 utaanza kuona vyuma vinashuka Leo, na tayari umeshaanza kuona mpaka sasa hivi unaniambia Mohamed Hussein, maanake tayari umeshauona moshi wa kijani na njano namna unavyofuka.
ambayo ni leo.
Kwa hiyo mimi nikuhakikishie utaendelea kufuka zaidi na zaidi, ili mradi kwamba tunataka tuijenge timu yenye mafanikio ambayo itakuwa bora zaidi ya msimu huu. Kwa hiyo hawa ambao wanapiga kelele wao wataendelea kupiga kelele, lakini sisi tunatengeneza timu iliyo bora kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo
hata wao wanatengeneza timu iliyo bora kwa ajili ya msimu ujao, ndio maana wanafyagia na kuingiza wapya.
Ndugu yangu, mimi nataka niseme wao wanaposema timu bora, kila siku wao wanatengeneza timu, lakini mimi nataka nikuhakikishia huu msimu karibuni wa tano, wa tatu, kila wanapoingia sisi tunawapiga. Hiyo mimi mpaka leo hii imekuwa sasa Simba sawa sawa na paka tu ambaye tunayomfuga ndani. Kwa hiyo muda wote namrushia mzoga anakula. Kwa hiyo nataka niseme tafsiri moja kwamba njaa haimpendezi mtu kama suti. Yaani njaa haipendezi kama suti, kwa sababu kila mchezaji anapochezea klabu anataka mafanikio. Sasa ndugu zetu huu msimu hawana kikombe hata cha chai. Hivi unategemea mchezaji gani ambaye anaweza kawa dulazi? Yaani niongeke nyumbani dulazi.
Maana yake nini?
Dulazi jitu ambao jinga tu halina mbele wala nyuma. Likaendelea kukaa pale. Kwa hiyo mchezaji ambaye anahitaji mafanikio lazima ajifungulie mlango. Yaani lazima ajifungulie mlango aende pale kwenye mafanikio, kwa sababu Yanga ni timu ambayo imejipanga kwenye management, imejipanga kiuongozi.
Imejipanga katika kufanya mambo yake. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye anataka mafanikio anapoletewa ofa ya Yanga lazima aifikirie mara mbili. Umeona mfano Musa Conte, kiukweli kwamba ni mchezaji ambao wao walifanya nao mazungumzo, lakini mwisho wa siku amepata mate akili. Alipofika akaambiwa, bwana sikiliza, wewe huko unapotea. Mwisho wa siku Simba wenyewe waliaminishwa na walijiaminisha kwamba ile ni mali yao, lakini ilipotokea juzi saa 7 mchana nini kilionekana?
Ilionekana vilio vikitawala maeneo mbalimbali ya Msimbazi.
Na hiyo ndio shughuli ya injinia, hana jambo dogo. Hiyo ndio shughuli ya injinia, hana jambo dogo. Anapoamua lake, na amekwambia mchezaji yoyote wakati wowote tutakapomhitaji tutamchukua. Kwa hiyo leo tumemchukua Conte, tumemchukua Shabalala, lakini nataka nikupe za chini chini. Kuna Lomas, sijajua itakuwaje. Kuna mshono mwingine unataka tutatue pale.
Elimu Panzu kibisa wala.
Mimi sijajua, wewe kama unajua utasema. Kuna mshono, kuna nyuzi tunataka tutatue tena. Tukishatatua tutajua tunaenda wapi. Huu ni mwaka wao. Yaani sasa hivi kwao ni vilio, ni vilio. Na kama watashindwa majamvi waje wakali wa Mzinga. Tuna majamvi ya kutosha, tutawapa, wataendelea kukaa. Lakini huu ni mwaka wetu na ni wakati wetu. Yaani mpaka sasa hivi yule Bakari Nondo Mwamnyeto ile kufanya hivi, yaani makwapa yanamuuma. Hivi tuna mpango tumpeleke wa daktari bingwa ili aangalie namna gani kwapa anavyonyanyua lile. Kwa hiyo tumemwita bwana mdogo Mohamed Hussein, njoo hapo ushirikiane na kaka zako uone mafanikio bora yanapatikana kwenye timu iliyo bora.
Mafanikio bora yanapatikana kwenye timu iliyo bora.
Sahihi.
Shukrani sana.
Mimi nakushukuru na nasema karibu sana wakali wa Mzinga, lakini kuna moja nataka niseme. Siku zote kilicho bora kinatakiwa kiwe na maandalizi. Maandalizi na mafanikio ya Yanga Sports yanatokana na wanachama wa Yanga Sports. Kwenye hii nataka nije na falsafa ile ya Ally Kamwe kwamba tujenge tofali. Kuanzia Mohamed Hussein, huyo Mpanzu, huyo Pacome.
Mpanzu bado lakini
Nasema hivi, kwani kuna kinachoshindikana kwetu?
Tuendelee.
Kinapatikana kutokana na ulipiaji wa kadi. Tulipe kadi ya Yanga shilingi 24,000 ili tuendelee kuwaona kina Mpanzu na kina Pacome waendelee kujivinjari pale kwa Mkapa. Kwa hiyo ni waombe wanachama na washabiki tulipie kadi zetu ili Yanga iwe bora zaidi ya ubora ulionao.
Shukrani.
Asante sana.